Walikullin, na kila mtu, ja'alna mawalia, tumemjaalia mawalia, maasaba wa kurithi. Hakuna mtu hana maasaba, ikitokezea basi mchache sana hiyo. Walikullin, kila mmoja, ja'alna, tumejalia mawalia, mawalii wake, kwa maana maasaba. Hawezi kuwa walii mpaka wasaba, eh? Mimma taraka alwalidani, wa kurithi kile kilichoachwa na wazazi wawili, wal akrabuna, na jamaa wa karibu. Walladhina aqadat aymanukum, na wale ambao mmefungamana yamini zenu. Kuna watu Muislamu ulipohajiri kutoka Maka kuja Madina, waliunga udugu wa unaitwa udugu wa khalfi, udugu kama wa kuwapishana. Kwa udugu ule walikuwa wanarithiana na wakapanga ahadi kwamba mimi nitakuwa ndugu yako bwana, nikifa unanirithi na wewe ukifa na kurithi, sawa, wanakubaliana. Kulikuwa na huo udugu wa khilfi unaitwa eh? Kwa hiyo akasema walladhina aqadat aymanukum, na wale ambao mmefungamana yamini zenu, faatuhum, wapeni nasiba, fungu lao la urithi. Kwamba kuna mtu ulimwahidi, mlipanga, mlikuwa na huo udugu, basi apewe. Lakini hii jamani, sasa ni mansukhu eh? Imefutwa sasa hivi, lakini hapo mwanzo naomba wapewe. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, hakika Allah kana amekuwa ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, shahida, anashuhudia. Walikullin, kila mmoja, ja'alna mawalia, tumemjalia kuwa na maasaba, mawalii wa kurithi, mimma taraka, katika kile ambacho wamekiacha, alwalidani, wazazi wawili, wal akrabuna, na jamaa karibu. Kila mmoja ana mawalii wa kurithi, kwa hiyo watarithi kile walichoacha marehemu. Lakini walladhina, hata wale ambao akadat aimanukum, ambao mmefungamana yamini zenu, udugu wa kufungamana kwa kiapo, basi na wao pia mkifa, faatuhum, wapeni nasiba, ufungu lao la urithi, lile ambalo kawaida mmeahidiana kurithiana. Lakini narudia tena, hii hukumu imefutwa na aya za mirathi. Inna Allaha, hakika Allah, kana ala kulli shay'in qadir, shahida, juu ya kila kitu Allah anashuhudia. Walikulli wahidin minkum, kila mmoja katika nyinyi, ja'alna lahu asaba, tumemjalia maasaba. Asaba ni nani? Wanasema mwanadamu ana koo mbili, ana koo mbili zinahusiana naye. Yani kuna wale ambayo wanahusiana na yeye kupitia huku tumboni. Ana watu wanahusiana upande wa tumboni na kuna watu wanahusiana upande wa mgongoni. Bado hapo kuna watu wanahusiana na yeye tumboni. Hawa ni wale wanaitwa dhul arham, wale jamaa zake, mtu ambaye yeye kawa jamaa, lakini aliyesababisha awe jamaa yake ni mwanamke. Narudia, kuna jamaa usema yule jamaa yangu kivipi? Yule aliyeunganisha ujamaa na wewe akiwa mwanamke, basi huyo jamaa yako wanaitwa jamaa wa tumboni au wanaitwa dhul arham. Tupo? Nasema huyu mie mamangu. Haya, mama yako vipi? Mamangu mdogo. Kwa nini? Maanake huyu kawa ndugu na mamangu. Kumbe aliyesababisha wewe kuwa mama yako ni nani? Ni mama yako, ni mwanamke ndio kakuunganisha naye, umekuwa jamaa. Hawa tunasema wameungana na wewe tumboni kwako, wanaitwa dhul arham. Hawa sio maasaba. Tofahamiana? Lakini kuna jamaa ambao wanasema wamehusiana na mtu huku mgongoni, wameungana naye mgongoni, wameshikana na mgongoni. Hawa ni yule jamaa yako mwanamme ambaye ule uhusiano wako na yeye aliyekuunganisheni ni mwanamme vile vile. Narudia, jamaa yako ambaye ni mwanamme, halafu kwa nini amekuwa jamaa? Yule aliyekuunganisha wewe ukawa jamaa yako akawa ni mwanamme. Tupo? Kwa mfano, Unasema huyu mwanangu. Mwanao kivipi? Mtoto wa kaka yangu. Tuko pamoja? Kwa maana kuna kaka yako, huyu kaka yako mwanamme na yule mtoto ni nani? Ni wa kiume. Tuelewana? Unasema ni mwanangu. Kwa nini mwanao? Aliyekuunganisha ukawa mwanao ni mwanamme ambaye ni nani? Ni kaka yako au ndugu yako. Basi yule itakuwa ni asaba. Hao ndio maasaba. Yaani asaba kila yule jamaa yako ambaye kaingia mwanamme ndani yake kukuunganisha, lakini na yeye awe mwanamme. Jamani, si tufahamiana? Kama tumefahamu nitatoa mtihani hapa. Kuna mtoto kazaliwa na dada yangu mimi, kamzaa mtoto. Yule mtoto mimi si jamaa yangu, huyu anakuwa wapi? Dhul arham. Kwa nini dhul arham? Kwa sababu aliyeniunganisha kuwa jamaa yangu ni nani? Ni dada yangu mwanamke huyo. Tupo eh? Haijalishi yule awe mwanamme au awe mwanamke, hiyo mtoto wa dada huyo awe mwanamme awe mwanamke, mimi nitasema mwanangu. Kwa nini mwanangu? Mtoto wa dada yangu aliyeniunganisha naye mpaka akawa jamaa yangu ni mwanamke, hata yeye huyo awe mwanamme. Hawa wanasema wako tumboni, wanaitwa dhul arham tayari. Lakini kinyume chake kuna mtoto wa kiume, lakini huyu mtoto kazaliwa na nani? Kakaangu. Tuelewana? Kazaliwa na kakaangu, mtoto wa kiume kazaliwa na kakaangu. Nasema mwanangu, ami yangu. Kwa nini ami yangu? Kwa sababu ni mtoto wa kaka yangu au wa ndugu yangu wa kiume. Kwa hiyo aliyenifanya kuwa jamaa yangu ni mwanamme. Hawa wanaitwa nani? Asaba. Kwa hiyo likulli, na maasaba wako katika pande nne jamani. Kuna ami, unasema huyu ami yangu. Kwa nini ami yangu? Kwa sababu yeye na baba yangu ni baba mmoja mama mmoja, au ni baba mmoja. Kwa hiyo aliyeniunganisha tukawa jamaa ni nani? Ni mwanamme. Kwa hiyo ami atakuwa asaba. Hivyo hivyo mtoto wa ami, mtoto wa nani? Wa ami atakuwa nani? Asaba, mwanamme. Lakini je, mtoto wa shangazi hawezi kuwa asaba, awe mwanamme awe mwanamke, kwa sababu aliyeniunganisha mimi na yule ni mwanamke ambao ni shangazi. Huyu atakuwa si asaba. Kwa hiyo likullin ja'alna, kila mmoja tumemjaalia kuwa na nani? Mawalia, anao maasaba. Sasa huu asaba kisheria, kila madhahib ziko pande nne za uasaba. Jamani, tulisema kuna jihatu arba za uasaba. Kuna jihatul ubuwa, kuna upande wa ubaba, upande wa ubaba kuna uasaba wa ubaba. Katika upande wa ubaba aingia baba, babu, babu wa babu, mpaka mbele huko nenda tu. Tuko pamoja eh? Una uasaba huo. Lakini kuna uasaba min jihatil bunuwa, kuna uasaba wa upande wa utoto. Tukisema utoto manake wale watoto wa mtu wa kiume, wale watoto wake wa kiume. Kwa hiyo mtoto, mjukuu, sijui kitukuu, sijui yule mtoto wako na mjukuu wako aliyezaliwa na mtoto wa kiume na kitukuu chako kilichozaliwa na kijukuu chako cha kiume, hivyo hivyo mpaka mwisho. Hawa wanaita maasaba min jihati albunuwa, maasaba upande wa watoto. Twaelewana? Halafu kuna min jihati alukhuwa, kuna uasaba upande wa makaka. Upande wa nani? Makaka. Anaanza kaka mwenyewe, mtoto wake wa kiume, mjukuu wake, tupo wa kiume, wanaume kwenda mbele huko, kitukuu, kilembwe, kidiginya, si vidude gani vile vya kiume ume vile vyote vile vinavyokwenda chini. Wa innazala, hawa ni maasaba upande wa ukhuwa. Twaelewana? Sasa kwenye urithi atachukua yule wa karibu yule wa karibu ndo aingiaye. Kwa mfano, twende kwanza tumalize. Halafu kuna upande wa nne wanaita maasaba min jihati umuma. Kuna uasaba upande wa maami, manake anaanzia ami mwenyewe na watoto wake na wajukuu zake na vitukuu vyake na vilembwe, sijui vidiginya vinavyoitwa mesivijui huko chini, wale wa kiumeume wote maasaba wale, lakini wako min jihati al-umuma. Tuko sawa sawa? Ila sasa pande zote hizi mtu anakuwa pengine anazo, lakini kwenye masala ya kubeba majukumu anabeba yule wa karibu. Tuelewana? Katika masuala ya kubeba majukumu anabeba yule wa karibu, wa mbali hawezi kubeba akiwa wa karibu yupo. Na ukaribu umegawika aina mbili. Kuna ukaribu mimjihati, kuna ukaribu kwa upande wa hizi pande, lakini vile vile kuna ukaribu wa daraja. Tupo? Pande tumesema ziko ngapi? Nne. Sasa ukaribu tunasema wanaweza kuwepo wote hawa, si kwamba wote kwa tarithi, tuelewana eh? Si kwamba wote watabeba majukumu, la, majukumu au kama ni urithi, anarithi mmoja tu, na kusudia katika pande ni pande hiyo moja ile ya karibu au yule aliye karibu. Sasa ukaribu umegawika aina mbili, kuna ukaribu wa upande na kuna ukaribu wa daraja. Tuko pamoja? Wanasema tumetoboa hapo. Ukaribu wa upande ni hizi pande tulizozitaja, ndio pande, upande wa ubaba tumesema kuna baba, babu kwenda mbele. Kuna upande wa watoto, kuna mtoto, mjukuu, mtukuu, nini nini mpaka mwisho. Kuna upande wa makaka, ni kaka na watoto wake na wajukuu zake na chini yake huko. Kuna upande wa maami, ni maami na watoto wao na wajukuu zao na kadhalika chini huko. Hizi ndiyo pande. Sasa hizi pande hizi pia kuna yule aliyekuwa karibu, kuna upande upo karibu na kuna upande uko mbali. Sasa katika kuzipangilia hizi pande kuna khilafu la ulama. Katika kuzipangilia hizi pande kuna khilafu baina ya nani? Maulama. Jamhuri la ulama wao wamepangilia upangilio huu tulioutaja. Wanaona nambari ya kwanza, upande namba moja ni upande wa ubaba. Upande wa nani? Wa ubaba. Halafu mtoto anaingia nambari ngapi? Mbili. Naona balaa hiyo eh? Waelewana? Anaingia nambari mbili. Lakini baada ya nambari mbili mtoto, halafu anakuja kaka nambari tatu, makaka. Mwisho kabisa nambari nne maami. Nao maami ndio wajipeleka kimbelembele kweli kweli hao. Kumbe wako mwishoni. Twaelewana? Kwa hiyo ndiyo maana wao watu wa jamhuri wanaona hivi ndivyo mpangilio ulivyo. Lakini mpangilio huu wameuparaganya kwenye mambo ya kuozesha. Kwenye urithi hawako hivyo. Tuko pamoja eh? Kwenye kunini? Kuozesha. Ndiyo mfano mtu ataka kuolewa, ana baba yake, kuna na mwanawe, kuna na kaka yake na kuna ami pia. Tupo eh? Basi asaba namba moja, upande wa mwanzo kabisa ni upande gani? Wa ubaba. Maana yake baba ndio atasimama yeye kumfungisha ndoa ya nani? Ya mtoto wake. Twaelewana? Hawa ni kishafi au jamhuri nasema. Kwa upande gani lakini? Wa kuozesha wameingia huko. Kwa hiyo akiwepo baba, tupo ndiyo nafasi namba moja au ndiyo asaba upande namba moja.
Namba mbili, mtoto wake hawezi kwenda kufanyeje? Kumuozesha. Ataozeshwa na baba yake. Akikosekanwa baba atakuja nani? Babu, mpaka ule upande ule umalize. Ukikosekana kule ndio atakuja namba ngapi? Namba mbili, ambao ni mtoto. Lakini wao wanampeleka kaka, hawampeleki mtoto vile vile, wanapangua wao kwenye masuala ya nini. Akitoka baba, babu, wanakuja nani? Kaka. Huyo mtoto hawamuingizi hasa kwenye wasaba wa kuozesha wao. Waelewana? Akitoka kaka ndio wanampeleka nani? Ami. Na tukisema kaka manake na chini yake kaka, mtoto wake kaka, kwa maana akiwepo kaka na ami, tuelewana eh? Huyu kaka huyu yeye atakuwa nafasi ya mbele kusimamia ndoa ya nani? Ya huyu ndugu yake kuliko ami. Hivyo hivyo hayupo kaka, yuko mtoto wa kaka. Yani wa saba na mbili ni kwa upande huu wanaweka ni kaka kwao kwenye mambo ya kuozesha. Ama kwenye kurithi wamegawa wao, lakini kwa sababu gani? Dalili hawajaonyesha. Lakini wote wanakuwa kwenye urithi wanakubali kwamba asaba wali, ili awe wali lazima awe na uasaba. Tuelewana eh? Sasa kihanafia wao hawakubagua kati ya uasaba wa kurithi na uasaba wa uwali wa kuozesha. Hawakubagua. Wao wakatofautiana na hawa kwamba hawa wanasema nambari moja ni ubaba, si ndio? Nambari mbili ataingia nani?
Lakini hapa ambao amekaa kaka.
Wameweka kaka wao kwenye mambo ya kuozesha. Kwenye kurithi baba anakuja nani? Mtoto kwenye kurithi. Lakini huku wamebagua. Sasa hawa Hanafia wao utaratibu wao wanasema namba moja ni mtoto, si baba. Kwa hiyo asaba jihati al-usuba, wanaona wao jiha ya kwanza kabisa ni mtoto, ndio asaba namba moja kuliko baba. Waelewana? Na dalili zao wanazo, wanaonyesha kwamba kwani mathalan akifa mtu, tuliona huko nyuma tupo eh? Akifa mtu kaacha mtoto wake wa kiume, tupo eh? Halafu kaacha ami, kamuacha babu tuko, au kamuacha na baba yake, tuchukulie kafa mtu kaacha baba yake, tuelewana, akamuacha na mtoto wake mwanamme, tuelewana? Au maguna tumaitikia. Kafa mtu kaacha baba yake, kamuacha na mtoto wake wa kiume, tuelewana? Hapa asaba nani? Mbona msemi ukasikikwa? Mtoto. Kwa baba sio asaba, baba anakuwa ashabu alfurudh, sio asaba. Kwa hiyo asaba ni nani? Ni mtoto. Ndiyo maana watu wa Hanafia wanasema akiwepo baba na mtoto, mtoto ndio namba moja. Tena hata kwenye kuozesha wao, ataozesha mtoto kumuozesha mama yake, sio baba kumuozesha mwanawe. Haya mageni kwetu eh? Tena uchuro utaonekana uchuro kweli kweli. Tena mtu anamkamata mkono mtu amwambia bwana fulani bin fulani, atika labbaika na kuozesha, amwemosha mama yake na kuozesha mama yangu fulani binti fulani, au sio? Kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu, kwa mahari tuliyokubaliana. Inaonekana nini? Uchuro. Lakini uchuro huu waja vipi? Sijui hata unapatikana vipi. Ni mazoea tu eh? Kwa sababu ule uchuro, kuna mmoja nilikwambia, kuna mmoja tulikuwa tukibishana, kuna sio sema hii bwana haikukaa vizuri, akanambia. Tulikuwa tunasoma. Nikauza kwa nini sema hii bwana kwa sasa mtu anakwenda kumhisi kama mtu anampelekea mwanamume mama yake bwana. Nikamuuliza, kwani akiozesha baba si ndio vile vile kama baba ampelekea mwanamume mwanawe tu, si ndio vile vile? Si ndio ile ile?
Au akiozesha kaka, si ni vile vile kama kaka ampelekea dada yake mwanamume tu, yale yale tupo eh? Ndio maana Sayyidina Ali karramallahu wajha akasema lau kana dinu birrai, dini haiendi kwa rai, dini inakwenda kwa nas. Ingekuwa inakwenda kwa rai, asema lakana asfalul khufi aula min ala, kupaka hofu chini, anasema ilikuwa ni bora, ndio kuna kukanyaga vitu eti kuliko juu. Lakini anasema mimi nimemwona Mtume hapaka juu hapaki chini. Kwa hiyo kwa akili yako na hivi basi, sheria ikishasema ndio ishasema. Kwa hiyo ikiwa walii lazima awe asaba, na uasaba una jiha na vile vile una daraja, basi inakwenda kwa jiha na kwa daraja. Hapa katolewa sijui kishafii na wengine wamemtoa huyu mtoto sijui kwa taratibu gani. Wao wanaona kwamba mtoto hawezi kumuozesha mama yake ila pahala pamoja tu, kadhi. Awe nani? Kadhi. Pengine mwanamke kazaliwa nje ya ndoa, sawa eh? Twafahamiana? Akamzaa mwanawe, twaelewana? Kamzaa nani? Mtoto wake. Yule mtoto akawa shekhe, mwisho akawa kadhi. Kwa hiyo huyu yeye si mtoto wa zinaa, mama mtu mtoto wa zinaa, yeye wali wake si kadhi hapa. Kwa hiyo atamuozesha, lakini si kwa sababu ya utoto, atamuozesha kwa sababu ya nini? Ya ukadhi. Wao wameona hapo tu. Lakini kihanafia bana, ukiwepo baba na mtoto, we baba utaangalia tu mtoto ndo atasimamia, kwa sababu ndio asaba namba moja, ndio mwenye nguvu, na inaonyesha wao hawatofautishi baina ya urithi na uozeshaji. Wewe baba utarithi mwanao 1 ya 6. Kama kaacha 600,000, we baba wewe unachukua laki hiyo moja, zilizobaki tano zote achukua nani? Mtoto wake. Hujioni kama huna nguvu? Wewe ni asabu alfurudhi, wasabu wapatia wapi? Kwa hiyo ina maana anapokuwepo mtoto wa kiume, huyu baba sio asaba kwenye urithi eh? Lakini kwenye ndoa amemuona bado ni nani? Ni asaba. Haikataliwi kwamba ni asaba, lakini ni asaba nambari ngapi? Kwa hiyo wanatangulizwa ule upande uliokuwa wa mwanzo eh? Tuko pamoja? Ukitoka upande wa mwanzo, vile vile kuna upande wa daraja. Daraja ni hivi kwamba pengine huyu kafariki, alipofariki yuko baba, baba yake kamuacha, na babu yupo, sawa? Kuna baba wa marehemu na babu yupo. Hawa wote si wako upande mmoja, min jihati al-ubuwa, wako upande mmoja, lakini hawa wana daraja kwamba baba yuko daraja ya kwanza, alafu babu yuko daraja ngapi? Ya pili. Tutafahamiana? Kwanza utoke kwa baba ndio umfike babu, na kama kuna babu mwingine. Kwa ina maana wakiwepo hawa wawili, huyu mmoja hatosogea, atasogea huyu wa karibu peke yake, huyu wa karibu atamzuia huyu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kama mtu kamwacha baba yake na babu yake, atarithiwa na baba yake, babu hapati kitu, kwa sababu ni asaba, lakini yeye ni asaba namba 2, yuko daraja ya pili, anakuja huyu wa daraja ya kwanza.